Nisikilize mimi nakwambia. Nisikilize mimi nakwambia. Nawaonya, Diamond Platnumz hawezi kuongea uongo. Hawezi kuongea uongo.
Mondi.
Hawezi kuongea uongo.
Kwa nini ameenda kuongelea Kahama?
Popote pale angekuwepo angezungumza kutokana na swala lilipolikuta akaongea pale.
Hajaweka ushahidi sasa, ushahidi ambao
Ushahidi utapatikana mkiuhitaji.
Aonyeshe labda makaratasi na
Hayo makaratasi mkahitaji mtayaona.
Wewe ni shabiki wa Diamond, labda umeona wapi kwamba ni kweli haya mambo aliyoongea Diamond?
Sababu Diamond hawezi kuongopa chochote, kila kitu yeye ananyoka hivi yule.
Wengi wanamuona Wengi kavuka wapi?
kashavuka huko. Huko kwenye uongo wenu huko kashavuka.
Kwenye uongo Diamond kavuka huyo.
Ameshavuka.
Sasa mbona kaongea mambo haya?
Hawezi kuzungumza uongo, ndio maana mimi nasemaje, na waonya wale mnaodhani Diamond kazungumza uongo kuhusu B4. Ule sio uongo, ule ni kweli kabisa, amezungumza ukweli. Mtu ametapeliwa kaongea dukuduku lake kabisa la moyoni. Nyie mnasema ni uongo. Mna akili kweli nyinyi?
Inasemekana kwamba mashabiki wa Diamond mnakubali tu kila kitu kwa Diamond.
Yaani tunakwambia sisi tunamfahamu yule bwana, hawezi kuzungumza uongo kiasi hicho. Hana uongo wa hivyo namna hiyo. Yule ashavuka kwenye uongo.
Wewe unamfahamu Diamond?
Vibaya mno.
Kwamba ni muongo.
Mkweli. Namfahamu kama mkweli, sio muongo.
Wengi wanamuona Diamond sasa hivi ameishiwa kwenye muziki, ameamua kuja na kiki ya ndege.
Nimekuambia hivi. Nimekuambia hivi. Diamond Platnumz hawezi kuzungumza uongo tena, mimi nawaonya wale mnaosema Diamond Platnumz kaongea uongo. Nimekuambia hivi, Diamond hawezi kuongea uongo kwa swala kama hili.
Unaambiwa kwamba Diamond anahangaishwa, Diamond anaweweseka kisa Harmonize, kisa Harmonize.
Anaweweseka na vidagadaga visisimizi vidogo vidogo. Diamond Platnumz Dangote, Simba tajiri wa muziki wa Bongo Flava.
Wanaompinga ni vidagaa.
Ni vidagaa, visnichi vidogo vidogo ambao havina issue mjini hapa.
Okay.
Yeah.
Anasema kwamba ndege yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ndege
na ndio hivyo na ndege, kwa taarifa yenu sasa nakwambieni. Nakupa hiyo hapa, chukua ukawaambie na hawa masnitch ambao wanataka kumsnitch Diamond Platnumz, wanampinga pinga, wanaongea ongea sana. Ndege inakuja kubwa vile vile alivyoitaja kubwa, inakuja ndege nyingine.
Eh?
Tulikuwa tunataka tukaipokea, maandamano yalikuwa si ya kawaida tuliyoyapanga.
Mlishajipanga kuipokea?
Tulikuwa tushaipanga kuipokea hiyo ndege, na maandamano si ya kitoto nchi hii. Kwanza watu wasingeenda kazini siku hiyo.
Mlishajipanga.
Tushajipanga.
Muende mkaipokee.
Tukaipokee.
Okay. Anasema kwamba Harmonize anamtetemesha Diamond.
Harmonize ana nini ndugu yangu? Wewe unamtaja Harmonize ndugu yangu mjini hapa. Harmonize ana, yani Harmonize mwenyewe bana anapata shida, kichwa chake hakipo sawa. Yule yupo sawa. Yaani kuna vitu pale, kuna stress anazipata kwa hawa vijana waliokuwepo, wamekuja kumpita kwenye huu muziki.
Side Mauwezo, umeshahongwa pesa nini?
Mimi sijapewa hata 100 na yule bwana sijakutana naye mwaka wa 20.
Umeshapewa bunda.
Mwaka 18 sijakutana na Diamond Platnumz. Mwaka 18.
Hujaonana naye?
Sijaonana naye Diamond Platnumz Dangote, Simba tajiri wa muziki Bongo Flava. Kwa sababu mimi nina shughuli zangu na mambo yangu. Diamond mara ya mwisho mimi nimeonana naye 2006 kabla hajaanza muziki.
Ulionana naye 2016?
2006.
2006.
Tangu hajaanza muziki. Mimi ndo nimeonana na Diamond Platnumz 2006 Kinondoni. Kuna saluni moja pale Manyanya pale kwa Mwanamboka. Namkumbuka Rich Mtambalike.
Yule mwigizaji.
Mwigizaji Rich Mtambalike alikuwa na saluni yake Manyanya pale. Diamond Platnumz alikuwa anakuja kushinda pale. Anatiatia huruma miaka hiyo, anatiatia huruma kwa kaka yake mmoja anaitwa Mwinyi. Kuna kaka yake mmoja anaitwa nani? Mwinyi, mtoto wa mama yake mkubwa.
Yuko wapi huyo?
Yuko Kinondoni, yeye jamaa alikuwa models. Anatoka toka kwenye mabango miaka hiyo. Anaitwa Mwinyi. Diamond Platnumz unavyosikia hii sauti anajua huyu jamaa kweli ananifahamu. Alikuwa anakuja kutia huruma kwenye pale, anakaa saluni, anaungiwa na yule brother yake, nauli nini, anakuja kutia huruma. Manyanya pale Mwanamboka barabarani, kwenye kona, kwenye mataa nyumba kwenye pembeni pale.
Alikuwa anakuja kuja pale.
Saluni pale kwa imeandikwa The Bulls Barber Shop. Ndio alikuwa anakuja kushinda pale. Anakuwa kakake mmoja anaitwa Mwinyi, anaitwa Mwinyi, ni mtoto wa mama yake mkubwa. Yule Mwinyi alikuwa miaka hiyo ndiye alikuwa ndo star star miaka hiyo katika familia familia. Sababu yeye alishatoka, alikuwa ni models models. Atoka kwenye mabango ya matangazo ya simu na nini miaka hiyo.
Yule Monde alikuwa anakuja pale na zuga zuga anapata 200 300.
300 anaondoka zake. Tangu siku hiyo Diamond sijaonana naye tena mpaka leo hii. Kila nikitamani kuonana naye na mimi nakuwa niko na mambo mengi na watu kitaka bwana, kuna wengine wapo watu karibu karibu, wengine wanataka kunipeleka, wengine wananikatalia. Basi hivyo yani mpaka sasa sijaonana naye. Ila natamani one day nitaonana naye Diamond Platnumz, tutazungumza vizuri.
Ukionana naye,
mjini, tutazungumza vizuri na Diamond Platnumz. Natamani nionane naye muda wowote.
Aonyeshe mafaili.
Aonyeshe mafaili, hata atayaonyesha mnavyohitaji sasa. Huko kwingine ukitaka mafaili ya ndege mtaonyeshwa. Ila mimi Diamond nataka nionane naye. Nimeona naye mara ya mwisho 2006 kabla hajaanza muziki. Mwinyi nilimwambia brother yake, mtoto wa mama yake mkubwa, nilimwambia Mwinyi, ndugu yako atafika mbali huyu.
Huo ulikuwa ni unabii wako.
Anaonekana mdogo, alikuwa muziki uko kichwani.
Shukuru.
Eh?
Ngoma yake ya shukuru hiyo.
Yes, ndio nakwambiaje? Hatari.
Hajataja hata jina la kampuni kwamba
Atalitaja ukimuuliza, mwa bwana tutajie jina la kampuni, atalitaja. Mimi sana nisikia Platinum hapo ninapokuambia, naongea mimi hapa. Hizi taarifa akizisikia lazima atataja tu kweli ule shabiki wangu kaujiwa maswali na ule mwandishi, au sio bwana? Kwamba Diamond anahitaji kutoa document, anahitaji kuhitaji na hiyo kampuni. Atahitaji tu Platinum.
Hiyo document zipo.
Zitakuwepo, kwa nini ziwepo? Lazima ziwepo.
Document.
Yeah.
Tunaambiwa kwamba ndege sio kama kwapa, ndege sio kama kwapa, kila mtu anayo.
Yeah. Ndege sio kama kwapa.
Ndege sio kama kwapa, kila mtu anayo.
Na ndo maana yeye anataka kuchukua yeye.
Eh?
Ndio maana anataka kusubutu yeye ili watu wengine waone kama jamaa mbona kafanya kitu cha ajabu sana. Zile gari alizokuwa nazo yeye,
Zile ndinga.
Dangote Simba, tajiri wa muziki wa Bongo Flava. Zile gari alizokuwa nazo, nani anazo mji huu?
Jamani, yale magari aliyonayo Mondi, nani anayo?
Kwa wasanii, nani analo magari kama yale?
Hebu angalia pale hapo, zungumza.
Nimekuambia hivi ndugu mwandishi, yale magari aliyokuwa nayo Diamond Platnumz, kwa wasanii wa Bongo nani anayo?
Yale magari ya Mondi.
Yeah.
Nani anayo?
Nani anayo yale magari?
Harmonize.
Harmonize ana gari gani? Mwaka hii miaka miwili inayokuja, mzigo kama ule unakuja.
Kwa gari ya Harmonize ni ya kawaida tu.
Ya kawaida bwana wewe, wala isumbui.
Okay. Kwa hiyo hakuna mwanamuziki ambaye anamiliki ndinga kama za Diamond.
Hakuna msanii yoyote kwa Bongo hii, sio na East Africa nadhani, labda wakina Chameleone, wakina nani, wakina Bebe Cool, au sio bwana? Ukienda Nairobi pale kuna kina nani hawa? Wakina yule tulikuwa tunamzungumzia juzi huyu.
Okay,
Yule naye anataka gari hata moja. Yule naye magari yake yote ajabu ajabu, hana hata gari huyu.
Khaligraph.
Khaligraph hana magari ya kifahari hata moja hana. Magari yake ya kawaida tu.
Yule jamaa anaungaunga.
Anaungaunga. Yule si nilikwambia siku ile mwanamke ndo anampa magari. Tuachane na hizo issue. Tutampa kiki tena, tunaonekana kama tunamuongelea, achana naye.
Uongo unasaidia nini kwenye muziki?
Uongo unasaidia, alafu sometimes hausaidii. Inategemea na nguvu yako uliokuwa nayo.
We.
Yeah.
Uongo.
Yeah. Nguvu uliokuwa nayo wewe, kama unaongea uongo utaonekana ni wa kweli.
Eh?
Ukiwa na nguvu, ukiongea uongo unaonekana ni wa kweli.
Kweli huo.
Lakini wewe una nguvu. Una vibe. Watu hawakuelewi hata ukiongea uongo vipi? Hata ukiongea ukweli watu hawakuelewi, ukiongea uongo watu hawakuelewi.
Mnamtetea msanii wenu hata anapokosea.
Diamond Platnumz hana baya, hajawahi kukosea hata siku moja tangu ameanza mziki. Ilifanyika birthday ya miaka 10 ya Bongo Flava, tangu amefika yeye, tangu ameanza muziki mpaka leo hajashuka. Wewe ni mtu wa kawaida kweli wewe? Wewe unachukuliaje mtu kama wewe?
Side Mauwezo anazidi kuwasha moto kweli kweli kwenye PTVTanzania kuhusu wale watu ambao bado wanapinga ndege ya Diamond Platnumz, au sio? Bwana Side Mauwezo, nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana na wewe pia ndugu zanguni, nashukuru sana, mtembelee siku nyingine hivyo hivyo. Ila msisahau kumwambia Diamond Platnumz muda wote mimi naonana naye, clip hii muirushe kwamba jamaa anataka kuonana na wewe muda wowote, tuonane tuzungumze.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?